Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini. Muktadha wa dondoo hili, haya ni maneno ya Sara anamwambia Yona kuhusiana na jambo la Neema kuwasaidia kule. Hicho ndio kilikuwa kiini. Walipokuwa ni nyumbani kwao kule kijijini masaa ya alasiri. Jambo linalorejelewa ni hali ya mtoto kumlipia mwenzake elimu ya chuo. Wahusika wanawake wanaobobea katika jambo hili ni Neema ambaye ameweza kumfunza Asna kumlipia karo hadi akafika akapata digrii yake ya kwanza. Pia alihakikisha kwamba Salome amekaa nao huo muda wote. Na licha ya kwamba alikuwa analipiwa karo na Bunju, aliweza kusoma na hivi sasa yu ughaibuni ile first class honors ambayo ameenda kuongezea masomo. Pia mhusika mwingine wa kike anayebobea katika jambo hili ni Sara ambaye amehakikisha kwamba alipokuwa na nguvu alishirikiana na mumewe kuwalea watoto wao wakaweza kupata maisha ambayo yalikuwa rahisi, na mwishowe wanashinda kwa sababu mtu kama Neema ana digrii mbili. Kulingana na Yona anasema apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Tunaona Sara naye akisema kwamba haidhuru hukupumzika, zote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu. Hivyo tunaona kwamba Sara na Yona wamebobea. Ya Dina. Kutokana na udaku baina ya Sara na Asna, tunaona kwamba Sara anauliza hivi watoto wa Dina wana nini? Elimu tu. Asna anasema elimu ni muhimu mama. Naye Sara anasema hekima pia. Na hawa watoto wanayo. Asna anasema kweli wana nidhamu japo shule haikuwaitikia. Alafu Sara naye anasema Mungu hakupi yote, akikupa hiki akunyima kile, akikupa yote atakushinda. Umuhimu wa msemaji wa maneno hayo, kauli ilitolewa na Sara. Naona ametumia kujenga ploti ya tamthilia Bembea ya Maisha, ametumiwa kukuza maudhui ya udaku, maudhui ya uvumilivu. Ameweza kutumiwa kuonyesha sifa za wahusika wengine kama Dina ambao pia ni wavumilivu, ni wenye ujirani mwema, ya Yona kama mtu mlevi. Pia anatumiwa kujenga maudhui ya ushauri, wa kukuza mbinu ya methali kwa sababu anaongea, anatumia methali na wakati mwingine huwa hafiche ili kutoa ujumbe wake. Kama kiwakilishi cha wanawake wavumilivu katika jamii. Ametumiwa kama kiwakilishi cha wanawake wanaowajibika katika kuwalea wanawe. Ametumika kama kiakisi cha wanawake ambao wanashirikiana na waume zao ambao ni walevi katika kuwalea wana wao.